Nimepewa niseme kwa utamu wa kwa mtazamo, sio akili nyingi na wala sio maarifa, mtazamo. Kupata unachokitaka inaonekana kuwa ni jambo gumu zito, lakini kumbe ni kinyume chake. Kupata unachokitaka ni jambo dogo sana, lakini jambo zito kukitunza ulichokipata. Mtazamo. Waweza ukamwona kijana anatamani kuoa, kumpata mwanamke wa kumwoa si jambo zito, shughuli kuitunza ndoa. Kuna watu wanahangaika kwa jitihada mbalimbali kutafuta watoto. Waweza ukapambana kwa mbinu na mitindo mbalimbali ukapata watoto, shughuli kuwatunza watoto hao. Usishangae ukamwona mtu anakuja kwako anataka dua, nia na madhumuni apate nafasi ya kwenda kusoma nchi fulani ama nchi fulani. Kupata nafasi ya kwenda kusoma si shughuli kubwa, shughuli kuiheshimu na kuitunza ile nafasi baada ya kufika huko. Lakini tunao vijana wanataka kusoma, tunawaona katika halaka zetu wanakuja wanapata safina, babu na vitabu mbalimbali tulivyobahatika kuvijua. Si jambo gumu kikusudia, shughuli kuitunza ile elimu baada ya kuipata. Kwa lugha za leo, wapo watu wanatafuta kiki katika nchi ya Tanzania. Wanaweza wakapambana kwa kutumia mitandao na njia nyingine mbalimbali, akapata nafasi hiyo ya kujulikana. Shughuli baada ya kupata nafasi hiyo na heshima hiyo, unaitunzaje nafasi hiyo? Mtazamo. Ujumbe wangu, tunapohangaika kutafuta tunavyovihitaji, tujipange kufikiria kutunza baada ya kuvipata hivyo tunavyovitaka. Wapo watu wanapambana kutafuta pesa, akiipata hajui anatumiaje. Yupo mtu anapata 300,000, baada ya masaa matatu dala ana. Jitihada zote alizozitumia kutafuta pesa inamshinda kuitunza ile pesa. Kupata unachokitaka si shughuli ngumu, shughuli kutunza ulichokipata. Wewe basi uliye na mke, wewe huko uliye na mume, usiwaone wasiokuwa na wake hawana akili, na usimuone mwenzio asiyekuwa na mume hana akili. Wewe uliyekuwa na mwenza, mtunze uliye naye. Wewe uliye na kazi, usimuone asiye na kazi hana akili. Allah amekutunukia kukupa kibarua, kiheshimu na kitunze kibarua chako. Wapo watu wamebahatika kuwa na wake wawili mpaka watatu, jitihada zinaendelea na dua juu, mpaka leo hawana watoto. Wewe uliyepata neema ya watoto, watunze watoto wako, usiwatelekeze. Wakati jamii, nikae chini, wakati jamii inahangaika kutafuta nuru na baraka katika maisha yao, msingi wa kwanza wa nuru na baraka Mungu akauweka katika surati Zumar aya nambari 22, Kumbe kila mmoja katika sisi tuliokuwa hapa tayari ana nuru. Unaitunza nuru uliyoipata? Allah anasema afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbi fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dalalin mubin. Hatupo darasani kwa sababu kuna lugha mbili ya hiyo hamza iliyokaa hapo, imma itakuwa istifhamu listikhbar na ni lazima apatikane mukabil, na imma itakuwa istifhamu takrir. Kwa muda tulionao nitagusa kwa kutafsiri kwamba hiyo ni istifhamu takrir.
Sallu ala nabi.
Niseme hivi, kwa hakika yule ambaye Allah amemtunukia moyo wake kukubali Uislamu, basi huyo ajue yupo juu. Ikiwa tutaifanya ala ni dharfiyatun fawqiyya, na tukiifanya ala kuwa ni dharfiyatun makania, kwa kanuni kuwa alhurufu tatanawabu kama tatanawabu dhurufu, fahuwa ala nurin ay fahuwa fi nurin min rabbi, ala kwa maana ya fi.
Ushajisahau. Asante.
Kwa hakika yule ambaye amebahatika Allah kuufungua moyo wake akaupokea na kuukubali Uislamu, ajijue yeye yupo kwenye nuru ya Mola wake mlezi. Kila aliye Muislamu maana yake ana nini huyo? Ana nuru. Kupata unachokitafuta si kazi ngumu, kazi kutunza ulichokipata. Tayari sisi Waislamu, kwa kuwa kwetu Waislamu tuna nuru, hivi nuru hii tunaitunza? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.